Kwa majina naitwa Neema Maganiko Bupesi, ni mzaliwa kutoka Sengerema, mkoa wa Mwanza. Mimi niliolewa na mwanaume ambaye alikuwa Muislamu. Mpaka ikafikia hatua tukafunga ndoa ya Kiislamu, tumeishi tukazaa naye watoto wawili. Baada ya hatua mume wangu alianza kubadilika na kuwa anatoka nje ya ndoa na kutaka wanawake wengine. Hapo akawa ananieleza sisi Waislamu huwa tunaoa wanawake wengi, ina maana mimi nitakuongezea mwanamke. Mimi nikawa nakataa, lakini ikafikia hatua kweli yule baba akawa anatoka nje ya ndoa, akawa ananiona mimi sifai, akawa na mwanamke pembeni bila mimi kujua. Ikafikia hatua ukatokea mgogoro ndani, akawa halali ndani. Nikawa namuuliza chanzo ni nini? Akasema kwamba wewe taka unachotaka sema tugawane. Tulikuwa tumenunua kiwanja, tulikuwa bado hatujajenga, tumemwaga mawe. Umeona. Baadaye tukaenda hivyo hivyo, ikafikia hatua sasa akawa anahamisha nguo zake taratibu, akawa anapeleka kwa yule mwanamke, mimi bila kujua. Ikafikia hatua kabisa mama mkwe akaja kunibebea vitu vyangu. Nilitoka tu mimi nikaenda sokoni, akaja kubeba vitu ndani. Akabeba TV, akabeba na vitu vingine. Niliporudi jioni nikamuuliza, nikampigia simu mume wangu akasema mimi ninachohitaji uende nyumbani kwenu kwenda kuwasalimia kwanza, nitakuijia. Na kweli nilimsikiliza, ila kabla ya hapo watu wakawa wananiambia huwezi ukaondoka hivi hivi tu, inatakiwa uende kwa waganga. Basi mimi masuala ya waganga nilikuwa siyajui. Sawa, mimi familia yangu niliyotokea, nimetokea kwenye masuala ya uganga, babangu alikuwa mganga. Nikawa sipendi sana masuala ya uganga. Ilifika hatua kweli mwanaume alibadilika ndani, akaniletea ndugu zake bila mimi kujua. Maneno aliyotamka anasema kwamba mimi huyu mwanamke aende tu nyumbani bila kosa lolote. Aende nyumbani, mimi nitakapofikia muda nitamfuata. Nikamuulizaje, utanijia lini? We nenda tu kwanza nyumbani kwenu. Kweli nikamkubalia, maana alikuja na bibi yake, mama yake, shemeji zake, alikuwepo na mdogo wangu mimi wa kiume ambaye nilikuwa naishi naye. Kafikia hatua sasa mimi nikamkubalia, maana ni mume wangu. Nikaenda kweli nyumbani, nikamwambia haya nitaenda. Siku ya siku ilifika akanipa kweli nauli. Nikaenda. Nilipoenda mimi sikufika nyumbani, nilikomea Shinyanga kwa dada yangu. Baadaye akanipigia simu akaniambia kwamba kama umepanda gari safi sana, tena nimefurahi. Nikamwambia kuna nini? We nenda tu nyumbani kwenu. Nikaenda kwenu, nikafikia kwa dada, nikakaa kama siku mbili. Sasa mimi wazo langu nikawa nafikiria kwamba hivi kweli mwanaume kumrudisha si ni dawa? Nikawa nimeenda kweli nikamtoroka dada hapo. Nilikuwa na hela kama nilitoka kwa mwanaume nilikuwa kama na 200,000. Nikamtoroka dada nikaenda kweli kwa mganga. Hapo sasa nilikuwa nafanya mawasiliano na mke wa mjomba wake na mme wangu. Mke wa mjomba wake na mme wangu na yeye ni Muislamu fika. Akawa ananiambia, mama, ndoa haziwezi kujengwa hivi hivi bila dawa. Inatakiwa twende nikupeleke. Kweli tukaungana na mke wa mjomba wake na mme wangu, akawa ananipeleka kwa waganga. Basi mimi natoka kule kwa mganga nafikia kwa dada yangu. Dada yangu alikuwa ameolewa. Umeona. Baadaye mimi nikawa nachoma humo ndani nani dawa zangu mle ndani. Shemeji akawa anakuja anagomba. Ananiambia, shemeji, unachokifanya sio vizuri. Maswala ya waganga mimi nilishayapitia. Watakumalizia hela zako tu. Wewe mkabidhi Mungu maisha yako, kama ni yule mme wako atarudi. Shemeji yangu nikawa kama vile yani naona tu kama vile ananifukuza hapa. Tukakaa naye hivyo hivyo. Baadaye siku ya siku dada akaniambiaje, acha kuchoma madawa, shemeji yako anakataa. Kama unataka nenda kanisani. Na kweli nilifanya hivyo, nikampeleza mama mmoja kwamba wapi kanisani, nikawa ili niende, na penyewe ikashindikana.
Baadaye nilitoroka pale. Nilipotoroka nikarudi tena kwa mume wangu. Nilipofika pale stendi, maana anafanyia kazi stendi. Nilipofika pale stendi, mwanaume aliponiona akanikimbia. Aliponikimbia yule baba akanitumia meseji, natakiwa uende huko kwa mama mkwe wako. Hayo maswala tutayaongelea kesho. Na kweli nilienda mpaka kwa mama. Nilipoenda kwa mama mkwe, kweli mama kesho yake tukalala, kesho yake akaja yule baba mume wangu. Tukaongelea lile swala. Hatua anayosema kwamba mimi nilimwambia aende kwao, kwa nini anakaa anazunguka zunguka? Basi mimi nikawasikiliza pale, nikawauliza kinachofuata hapo sasa ni nini, maana mimi sasa hivi nyumbani nimeshatokako, hatua yako ni nini? Akasema kwamba mimi hatua yangu, mimi sihitaji kukuona hapa, inatakiwa uende tu nyumbani. Basi na mimi nikapanga tu kwamba basi naomba tugawane ili kila mtu ajali maisha yake. Nikawa kweli akasema basi tugawane tugawane. Hasa mimi lile wazo la kwenda kwa mganga lenyewe lipo tu. Kipindi niko kule kwa dada, kuna dada alinipa namba ya mganga fulani. Nikawa kweli nimefika pale kwa mama mkwe, waliponikataa pale, mimi nikaamua kutoroka ile asubuhi, nikawaacha watoto saa 11. Nikapanda kweli gari kuelekea Masumbwe kwa mganga. Nilipofika kule kweli nilipokelewa, nikakaa pale kama mwezi mmoja, nikawa naagulia. Yule mganga aliniambia una majini. Halafu na kuhusu swala la kurudiana na mume wako, mume wako kashafungwa. Hilo swala mimi siliwezi. Kilichopo tu fanya mpango, labda utafute mwanaume, ukae utulie, utafute mwanaume wa kukuoa.
Yaani ameshafungwa, alikuwa anamaanisha nini kusema kwamba ameshafungwa?
Ameshafungwa na nguvu za giza. Umeona, na yule mwanamke aliyempata.
Alikuwa ameshaoa tayari.
Alikuwa ameshaoa tayari. Nimekaa pale muda kama wa mwezi mmoja kwa mganga. Nikaona sioni mwelekeo. Pale nilitoa kama 100,000 hivi. Nilikuwa naaguliwa. Naoshwa madawa, natolewa majini ambayo aliniambia kwamba kuna majini. Alafu mimi nilikuwa sijui majini ni nini. Nilikuwa nayasikia sikia tu, unaona. Basi nikaendelea hivyo kukaa kwa mganga, ikafikia hatua sasa na mganga naye akanichanganya. Akili yangu yani ilikuwa imeyumba sana, maana ya kukoswa mji. Nikawa nimetoka pale, nikawa nimekuja tena Kahama. Nikafikia hapa Mbulu. Yule mganga alinipa masharti ya kwamba usioge dawa yoyote ile ya kienyeji. Nikasema dawa ya kienyeji? Nikamuuliza, na hiyo dawa wewe unayotumia ni dawa gani? Mimi natumia dawa ya majini. Ukioga dawa yoyote ile ya kienyeji, majini yako yatakurudia na pia yatakusumbua. Basi nikatoka hivyo nimeamini, lakini mimi kuamini sana hamna. Nimefika mimi nikaanza maisha yangu, nikachukua hela nilikuwa nayo, nikachukua tu chumba nikapanga. Yani nikaogopa hata kwenda nyumbani, maana kwamba nikienda nyumbani nitachekwa kwamba umeachika. Nikaanza maisha yangu ya kujitegemea mimi, nikaendelea hivyo hivyo kuishi. Kuna dada mmoja ambaye tulikuwa tunaishi naye, yani kama mpangaji mwenzangu. Nikawa nimemuelezea historia ya maisha yangu mpaka hatua tulioachana na mume wangu. Akaniambia, naomba umkabidhi Yesu maisha yako. Ile maana ya kukabidhi Yesu maisha yako nilikuwa sijui. Nimkabidhije? Nilikuwa najiuliza tu hapo hapo. Baadaye hivyo hivyo mimi nikawa naongea na watu mbalimbali tu, naulizia tu mimi swala la waganga ili niweze kurudisha mji wangu, yani kumrudisha mume wangu. Baadaye akaniambia inatakiwa twende kanisani ukasali. Akawa amenipeleka kwenye kanisa fulani hivi lipo hapa Kahama. Tukaenda kule, nikawa kama vile siamini amini, lakini watoto nilikuwa sina, watoto nilikuwa nimewaacha kule ukweni, yani mwanaume ndo alisema kwamba mwacheni aende na zake, watoto hawaachi. Sasa nikawa naomba tu kwamba watoto wangu nirudishiwe. Nilipofika mle kanisani nikawa tu natamka tu hilo neno kwamba ninaomba Mungu watoto wangu nirudishiwe ili niweze kuishi nao mimi.
Na kweli siku ya siku, na walikuwa wamekataa kabisa hata kunirudishia watoto kwamba niende zangu. Siku ya siku kweli mama aliniita, alinipigia simu wifi yangu kwamba njoo uchukue watoto baada ya siku 2. Na kweli wale watoto nilienda kuwachukua, nikaanza kuishi nao. Sasa mimi ile imani tena ya kanisani ikawa imetoka. Kulikuwa na kakaangu yupo hapo Mwanza, ni mganga wa kienyeji. Nikawa nimempigia simu nikamuelezea matatizo yangu, akaniambia njoo. Nikawa nimesahau sasa huku kwamba nimeambiwa nisitumie dawa za kienyeji. Japo na yeye alikuwa mganga, lakini sijajua yeye alikuwa anatumia dawa gani. Nikawa nimeenda kweli mpaka Mwanza, nimefika kule, nikatengenezwa mwili wangu, nikafanyiwa kila kitu, nikawa nimerudi. Ile narudi baada ya siku 2, nimo humo ndani, nikaweka kama karedio ka yule mchungaji yupo hapa Kahama, anaitwa Muhemezi. Ile kuweka tu ile redio, mimi nikaanza kusikiliza huku na madawa yangu yamo ndani. Tena nilikuwa nimepewa na dawa kabisa, yani ya kwamba hata kama mchawi yoyote atakayefika mbaya wangu, yani aweze kuangukia pale pale mlangoni kwangu. Nikawa kweli nilikuwa ni kwenye ukuta wa nyumba ambayo nilikuwa naishi, nilikuwa nimeweka kama tumisalaba mlangoni na kitandani, yani sehemu kona zote nilikuwa nimeweka msalaba wa dawa. Umeona, yani mchawi yoyote atakayefika mbaya yoyote. Nikaenda hivyo nani yale nasikiliza sasa yale mahubiri, nikajikuta tu sasa mimi nimetoka pale kitandani, ilikuwa kama saa 6 za usiku. Nimetoka pale kitandani, nafungua mlango, sijielewi na sijitambui, nikarushwa pale nje. Niliporushwa sijajua sasa nimerushwa na nini. Nikaanza kupiga tu makelele makelele makelele. Baadaye sasa wale mpangaji mwenzangu akanyanyuka, yule dada akanivalisha nguo, maana nilikuwa niko tu kama vile nilivyozaliwa. Akanivalisha nguo hapo, akanivalisha sketi, akanifunga na nguo juu. Basi hapo sasa nikaanza kujitupa kama vile yani mtu aliyeanguka kifafa. Nikajitupa, sijui sasa nisielewi sasa, sijui anayonitupa ni manini, huku yananipiga huku napiga makelele mimi. Watu wengine muda mwingine fahamu zinanifika, na waona watu wanakimbia tu, wanakimbizana ndani. Nikinyanyuka mimi nakimbilia kama kuingia ndani mwangu, wenyewe wanakimbia kuingia ndani mwao. Yaani kama vile wananiogopa wanaume na wanawake. Baadaye hatua fulani wakawa wanasema, mwingine anasema fateni udi, huyu ana majini. Mwingine anasema hamna, twende kwa mchungaji. Kale kadada ambako kalikuwa kanasali kakasema tuangalie mchungaji aliyepo hapa karibu ili tumfate. Kweli wakafata, na yule mchungaji kweli akaja akaniombea. Kuanzia ule muda wa saa 6 mpaka saa 8 yule baba ananiombea, yule mchungaji wakiwa na mke wake. Na kweli nilitulia, nikaingia ndani nikalala. Niliamka nimechoka sana ila asubuhi. Baadaye asubuhi yake akaja yule mama mke wa mchungaji kuja kama vile kukaa na mimi, akanieleza. Nikamweleza tu kama jinsi ninavyoelezea hapa. Akaniambia mkabidhi Yesu maisha yako utapona. Sasa nikawa najiuliza mimi maisha ni mkabidhi Yesu maisha gani? Hivyo hivyo nikawa naenda huku, naenda kwa waganga. Naelekea tu kwa waganga huku, nilishakatazwa kwamba usitumie dawa za kienyeji na yule mganga. Maana we una majini, unatakiwa utumie dawa za majini. Sasa nikawa nawaza nimkabidhi Yesu maisha yangu. Nikawa tu sasa nayapoteza yale maneno ambayo naambiwa, wala hata kuyafuatilia hamna. Na kule kanisani ambako nilienda niliomba Mungu nisaidie watoto wangu warudi, nikawa tena siendi, nikaona kama vile yani wananisumbua tu. Nimekaa hapo sasa, huku naenda kwa waganga hivyo hivyo. Kuna hali fulani ambayo ilikuwa inanitokea kabla sijaokoka. Yaani nilitoka kwa mume wangu nikakaa kama miezi 5 hivi bila kutembea na mwanaume yoyote. Ikafikia hatua sasa na mimi nikasema sina, mimi ni mwanamke, na mimi nitongozwe tu, mbona mwenzangu yeye ameoa. Basi nikapata mwanaume, tulipoenda naye yule baba, ikatokea hali fulani ya kuingia bleed ghafla. Nikasema na hii hali imetokeaje? Na huku nilikuwa nimetoka kwenye bleed kama nina wiki 2.
Nikasema sijui bana, labda tu ni tatizo. Nikakaa tena, huyo baba tena akaniita mara ya pili kwamba labda umepona njoo. Nilipoenda tena, nilipotaka tu tena tufanye kitu kama kile, ikatokea tena damu. Nikasema hili swala sasa limekuwa kubwa. Mimi nikaenda hivyo hivyo, nikakataa sasa maswala ya wanaume. Nikasema bora nikae hivi hivi. Nikaenda, tukaenda, huku naenda kwa waganga. Mganga mwingine ananiambia, waganga wengine walikuwa wananitibia kwenye simu tu, kwamba mume wako atarudi, atarudi, fanya hivi. Yani wananielekeza masharti tu kwenye simu, fanya hivi, fanya hivi, mume wako atarudi. Wenyewe walikuwa wananiambia tu yule ni mume wako, mume wako atarudi. Sasa nikawa nawaza, nimetembea waganga kama watano sasa hivi nimefikisha, mbona mume wangu harudi? Hela ambazo zote nilikuwa nazo mpaka nikawa nakoswa hela ya kula, na kula mlenda na wanangu, yani asubuhi na mchana tunakula mlenda na ugali. Ili hela yangu tu nilionayo nipeleke kwa mganga. Na biashara nafanya tu biashara ndogo ndogo. Tukaenda hivyo, tukaenda hivyo.
Na waganga walikuwa wanakwambia ufanye nini? Masharti gani walikuwa wanakupatia kwamba wakiwa wanakuaminisha kwamba mume wako atarudi kwenye simu ambao walikuwa wanakuelekeza?
Walikuwa wananielekeza tu, unachukua maji unayapeleka bafuni. Ukiyapeleka bafuni wanasema kwamba maliza dakika kadhaa uende ukaoge. Ila maana sasa unapopeleka mle bafuni, yeye sasa anakuja kufanya labda sasa manyanga yake sielewi. Maana ananiambia kaa kama dakika 5 uingie bafuni uende ukaoge. Kuna siku nilipeleka maji yangu kweli, nilipotoka mle nikaingia ndani. Yule baba, maana kile choo kimeunganishwa pamoja na bafu. Umeona? Kuna baba aliingia ambaye ni mpangaji wa mwenzangu. Aliingia mle akafika yale maji akayachukua akawa ametumia. Umeona? Kama yani kama vile kujisaidia. Sasa mimi alipotoka mle na mimi dakika zangu zimeshafika, nilichukia sana, nikamtukana yule baba. Yani nikamuuliza tu kwamba sio vizuri, ukikuta maji humu bora uyatoe. Yule baba hakunijibu lolote, akanyamaza tu akasema nisamee. Hivyo hivyo huyo baba, hayo masharti mimi niliendelea nayo. Mara ananiambia ikifika saa 2 nenda pale kisimani ukachote maji ya kisimani, utakuta katoto ka kiume. Na kweli nikienda pale kisimani nakuta kweli katoto ka kiume. Namuuliza nifanyeje? We chota maji halafu hako usikasemeshe. Na kweli nachota maji nafanyeje? Natoka. Nasubiria muda kadhaa ili nifanyeje? Nioge. Nilienda hivyo hivyo, yule mganga nikaona kama vile ananidanganya, nikampotezea. Nikatafuta tena mwingine kwa hapa hapa, kama yule ambaye alikuwa ananipa masharti tu alikuwa Wanzega. Kwa hapa hapa kama nilipoenda akaanza kunitibu kweli, akaniambia yote kwamba mme wako kashikiliwa na mwanamke na yule mwanamke ndo aliyekuloga. Basi akawa ananitibu yule mganga, akanitibu akanitibu. Sasa yule mganga ikafikia hatua akanipa dawa ya masharti ya kwamba nilale naye ili mme wangu aweze kurudi. Nikasema mbona hili swala tena gumu? Akaniambia kama inawezekana kupata mwanaume yoyote yule, hii dawa inatakiwa mpaka ufanye tendo la ndoa ndo dawa hii itumike. Nikamwambia mimi sina mwanaume na wala sielewi kwamba nitapata wapi mwanaume. Basi hata mimi si tunajaribu tu, sio kwamba eti tunafanya kabisa, tunajaribu tu. Sasa mimi nikamwangalia yule mganga nywele zilivyonyonyoka, nikafikiria kama vile ana ukimwi. Nikasema sasa niende naye huyu baba. Roho ikakataa. Nikasema basi utakuja tuliangalie. Nikaibeba kweli ile dawa, nikaja nayo. Sharti ambalo alikuwa amenipa, akaniambia nenda ukaiweke mchagoni, ufunike na mto wako. Nikafunika kweli. Usiku ulipofika akanipigia simu, uko maeneo gani? Nikamwelekeza. Akafika kweli mle ndani. Alipofika, yani mimi nikawa nawaza, hivi huyu baba sharti gani hili? Akavua mkoti wake pale akaweka. Basi mimi nikawa nafikiria nawaza, ila akaanza kunihoji hoji maswali. Sasa mimi nikawa mkali. Nilipokuwa mkali sasa akaona hii hapa sasa hamna. Akawa amefanya fanya tu hapo kama vile yani akafanya fanya tu anavyojua yeye. Baadaye akaniambia haya, kesho utanipigia simu. Basi aliondoka akawa Ameenda. Na mimi nikabaki hivyo hivyo. Sasa nikawa nawaza sasa, hivi mimi haya maisha nitaishi hivi mpaka lini? Maana sasa hapo yani nimefikisha kama waganga 10 hivi. Mwanaume harudi, ndio changamoto kabisa ndo zinazidi. Hela nimemaliza, nifanyeje? Basi nikakaa, nikafikiria, nikawaza, mimi warokole siwapendagi maana wanaomba kwa kulia. Niende nikalie? Sasa hapo ikawa inaniwia ngumu. Ila nakumbuka tu lile neno la mchungaji, mama mchungaji, kwamba mkabidhi Yesu maisha yako, Yesu atakuponya. Sasa nikawa nafikiria nimkabidhi maisha yangu. Huku na penyewe hela nimeliwa sasa, hela zote yani kama vile nimemaliza kwa waganga. Ikafikia sasa hatua yale matatizo sasa yakawa yanazidi. Nikawa kweli nimefanyeje? Nimeamua kufanyeje? Kuokoka. Nikaangalia sasa kanisa gani ambalo liko karibu, hata kama nikipata tatizo lolote lile atanisaidia mchungaji. Ndo nikawa nimekuja kwa mama mchungaji nikamuelezea. Mama mchungaji wa hapa ndo alikutwa tu na wenyewe wamefungua kanisa. Wana miezi tu hata hawajafikisha mwaka. Nikamuelezea mama mchungaji akaniambia inatakiwa umkabidhi Yesu maisha yako. Ina maana sasa wamefika wakina mama mchungaji wawili wananiambia hivyo. Nikasema sasa haya maisha mimi nimkabidhije Yesu? Hivyo hivyo nikakaa nikafikiria sana. Ila likaniuma tu lile swala la kwamba nitembee na mganga ndo mume wangu arudi. Hapo hapo tu sasa ndo nikasema ngoja niokoke. Na kweli nilifika kanisani nikawa nimeokoka, nikamkabidhi Yesu kweli maisha yangu. Madude yote ambayo nilikuwa nayo kweli mchungaji aliniombea. Nilikuwa ninavimba miguu. Ukifika mwezi, yani ukitoka tu mwezi ukifika kama hapa, mimi mguu unavimba. Natembelea mti. Yani namaliza kama wiki moja nimo ndani nimelala. Niki nani tena mwezi mwingine ukitoka na penyewe mguu mwingine tena unavimba. Nikawa tu nakuja kumshirikisha sasa nani? Nakuja kumshirikisha mchungaji, mchungaji anaomba. Hivyo hivyo tukaenda hivyo hivyo. Na hili swala sasa la kutoka damu nikawa nimemwambia. Mchungaji akaniombea. Kwanza nilikuwa nachukia sana wanaume. Mwanaume akinitongoza mimi yani niko tayari kumtukana matusi yoyote yale. Umeona? Ikafikia hatua sasa nikakaa hivyo hivyo tu nikasema basi sasa mimi tena nimeshakuwa wa hivi hivi. Lengo langu kuu nikamwambia mchungaji kwamba lengo langu kuu na hitaji langu mimi nataka nirudi kwa mume wangu. Maana mume wangu bado nampenda. Tukiomba hapa tukiomba kweli mwanaume akaanza kurudi rudi. Unaona? Lakini sasa nikawa tena nafikiria tena nikakae kwenye uke mwenza na yule mama sana ananiloga. Na haya maswala yote amesababisha yeye. Nikawa tu nimefanyeje? Nikawa tu muda mwingine nasema niache tu. Lakini hivyo hivyo mguu ukawa unaendelea tu kuvimba, unaendelea tu kuuma. Mchungaji ameniombea sana, ameniombea sana. Sasa kumbe imani sasa nikawa nayo ambapo nilikuwa sina. Wengine walikuwa wanaomba wanalia, mimi hata nawaza tena na mimi nilie. Basi kumbe Roho Mtakatifu anaposhuka na mimi sasa nikawa naomba mahitaji yangu najibiwa. Nikawa nafunga, nilikuwa hata sijui hata kufunga, nikawa nafunga hata maombi ya siku mbili. Mungu ananijibu. Magonjwa yote ambayo nilikuwa nayo, kutokwa baridi ikawa imeacha. Miguu kuvimba nikawa nimeacha. Mapepo, nilikuwa na mapepo yani kwanza nilikuwa sijui kwamba hivi haya majini huwa yanawatokeaje watu. Kwanza nilikuwa nasema tu kwamba watu huwa wanaji nani tu. Umeona, hamna hawa, sio majini hawa. Sasa na mimi yakawa yananiangusha, watu wananishikilia. Nikipata fahamu hivi nakutana na kundi la watu limenishikilia. Najiuliza kuna nini? Baadaye wanaendelea hivyo hivyo kuniombea. Ikafikia sasa hatua mimi nikawa kama vile nimepona. Ile hali tena ambayo ilikuwa inanisumbua ikawa imeisha kabisa.
Maana ilifikiaga hatua hata kama nikitaka, yani yakitaka yenyewe kwamba yananinyanyua tu hata kitandani asubuhi, yananipeleka tu sehemu yoyote ambayo yanajua yenyewe. Yani unajikuta tu umeshafika afu huko kwa miguu. Nakumbuka kuna siku nilinyanyuka tu asubuhi nikawaacha wanangu, nikatembea mpaka government. Nilipofika tu mle government mimi nikaanza kuzurura zurura tu hospitalini.
Hospitali.
Nikaanza kuzurura zurura tu, sielewi nilichoendea. Baadaye tena muda kidogo, yani nilitoka hapa asubuhi kama mida ya saa 1, nilifika kule saa 4, nilitoka kule saa 7. Kafika huko nilikuwa nimefuatako nini? Basi nikarudi. Kafikia hatua nilikuwa nafanya biashara ya sabuni. Watu ambao wananizungusha nikifuata madeni. Nikifuata madeni yangu hawanipi. Lakini siku yenyewe yameninyanyua. Nitakapofika tu, yani nitakapofika tu kwenye ule mji ninaodai, bila hata salamu hawajanisalimia bado. Fulani mlete huyu mama hela yake. Ina maana sasa nilikuwa sio mimi, ni yenyewe. Yani yamevaa sijui sura ya aje, hata sielewi. Muona. Tumeenda hivyo. Imeenda hivyo nikawa tu naomba, naomba, naomba. Ile hali sasa ikawa imeniachia. Umeona mpaka sasa hivi sasa hata mme wangu simuwazi ya kwamba tutarudiana naye. Yani hapa nilipo, yani natamani tu bora Mungu anipe mwanaume mwingine. Na hili swala nimeliwaza tu hapa karibuni. Maana mwanaume yule sio wa kwangu.
Na tangu ambapo uliokoka mpaka leo ni muda gani?
Miaka 3.
Miaka 3. Na tofauti gani kubwa umeiona tangu ambapo umeokoka hadi sasa hivi?
Tofauti ambayo niliiona, ambayo kipindi kile naishi kwa mme wangu, tulikuwa tunashikashika tu dawa, lakini masuala ya mme wangu yalikuwa yanagoma goma tu. Lakini mimi nilipookoka hapa, yani nafanya kazi zangu zinaenda bila hata kumtumiki nani kushika dawa. Chochote kile nitakachosema kwamba Mungu naomba unisaidie hiki, kweli Mungu ananisikia, ananipa. Hata kama sina hela ya kula, lakini utashtukia tu kesho yake asubuhi nimeamka hela zinaingia, au karusha yule ambaye alikuwa mme wangu. Yani na sasa hivi nasema ambaye alikuwa mme wangu, maana simuhitaji tena, kanitesa sana.
Kupitia ushuhuda wako huu, kuna kitu gani ambacho umejifunza kwenye maisha, hasa katika masuala haya ya kuamini waganga? Maana unasema watu ulienda kwa waganga wengi sana. Kuna kitu gani ambacho ulijifunza na unatamani pia kiwe funzo kwa watu wengine?
Mimi kwa kweli ambacho nilijifunza mpaka kinanifanya mpaka yani niokoke, yani nawachukia sana waganga. Maana lile swala la kuniambia sio kwamba ni yule mmoja aliyeniambia kwamba mpaka nilale naye ili mume wangu arudi. Wamefika kama waganga wawili ambao wananiambia nilale nao ili mume wangu arudi, na wote mimi sikufanya nao hilo tendo. Kwa kweli waganga mimi nawachukia sana. Nawahamasisha tu watu wengine kwamba wasiamini sana waganga. Waganga wanapotosha. Vile vile mimi nimetumia hela nyingi sana. Yaani nikijiuliza hela nilizotumia karibia ya 400,000. Ina maana sasa hivi ningekuwa na kiwanja.
Na maisha pamoja na familia na watoto wako kwa ujumla yanaendeleaje kwa sasa tangu ambapo umeokoka?
Maisha mimi na watoto wangu sasa hivi yanaendelea vizuri. Maana tu napata tu zile homa za kawaida kawaida, hata wanangu yani wanapata tu homa za kawaida kawaida kuliko kama vile zamani. Zamani tulikuwa tunaugua, baba yao anawapeleka kwa waganga, kitu chochote yani yeye anaamini tu mganga. Lakini sasa hivi mimi naishi nao bila hata kusema kwamba niwapeleke kwa waganga, hamna. Kwa kweli Mungu namshukuru alikonitoa, maana alikonitoa ni mbali sana. Safari yangu ya kufika hapa kwa kweli, matatizo ambayo yote ambayo nilikuwa nayo ndio yalinifanya nifike hapa, na nilipofika hapa niliombewa nikapona. Na mpaka sasa hivi naendelea vizuri. Naendelea vizuri kabisa. Maana sasa hivi kitu chochote nitakachoomba kwa Mungu, Mungu anakitimiza. Nikisema nifunge, kuna kitu fulani ninakihitaji, Mungu anakitimiza. Hili kanisa linapatikana hapa Mbulu, kanisa la Gilgal Pentecoste, na mchungaji wa hapa Gilgal anaitwa Joseph. Ushuhuda wangu mimi, watu na washauri wanaonisikiliza wamwamini Yesu katika maisha yao.
Na pia wasiamini sana waganga, mara wanaenda kwa waganga, mara tena wanarudi kwa Yesu, mara wanaenda kwa waganga kama mimi nilivyokuwa nafanya fanya, lakini baadaye ilifikia hatua mimi nikaamini kikweli kweli. Ina maana Mungu ndo wamwamini. Kwa kweli mimi sijajuta kupitia maisha ya haya ambayo niko nayo, maisha ya Mungu. Sijajuta kabisa, ila ninajuta maisha ambayo nimeyapitia kule kwa waganga. Maana nimetupa hela zangu nyingi sana, ambapo yani hata mafanikio sioni mpaka wa leo. Nilikuwa nafikiria kwamba mume wangu atarudi, mpaka wa leo hata kurudi hamna. Ila sasa hivi Mungu nimemkabidhi maisha yangu, na mpaka sasa hivi mwanaume yule namuona kwamba yule mwanaume sio mume wangu. Bora nitafute tu nimuombe Mungu nipate mwanaume mwingine ambaye ni wa kwangu, sio yule. Maana yule tena mimi sasa hivi hapa nimeokoka, yeye ni Muislamu. Nikirudi tena kule, ina maana nitakuwa Muislamu, nitakuwa na tanga tanga. Ina maana nimeamua kusimama kwenye njia moja kwamba nitafute mwanaume ambaye ni Mkristo kama mimi.